Moja ya stori kubwa nimekuja nayo leo ni hii Komasava. Juzi tulizungumza, kuna wana wakaniataki sana. Msipende kuwataki mapema kabla ya kufanya research. Nikasema hii Komasava imegusa sehemu kubwa sana. Hii Komasava ni hit song. Diamond ni mfalme wa promo Afrika. Yaani akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, akina Asake, sio akina Tems, sio akina Iris, sio akina Tyla. Hakuna msanii anamfikia Diamond kwenye promo. Hakuna. Hakuna. Yaani wale wanajifunza kwake, king of promotion. Huyu jamani mfalme wa promo. Hivi unapata feeling gani unapopita mitandaoni? Unaona madensa, unaona watu wakubwa duniani wanacheza mziki wa Tanzania. Ni nyimbo chache sana zimefika level ya Komasava. Chache sana. Ambazo yoyote anaweza akasikiliza. Hasa leo nimekuletea orodha ya hits ya nyimbo ambazo zimetrendi zaidi mitandaoni na zimekuwa hiti kubwa duniani. Sio Afrika, duniani. Nyimbo ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri, imefika level ya kimataifa ni Tetema. Tetema kama vile umepigwa shoti. Tetema. Hiyo ni hit song. Hiyo ni wimbo bora wa muda wote Tanzania. Zitakuja nyimbo nyingi sana hapa Tanzania. Zitafanywa nyimbo nyingi sana Tanzania. Lakini zitafika level ya Tetema. Hata kama zikipita Tetema, still Tetema ni wimbo bora wa muda wote. Kwa hiyo katika orodha yangu ya nyimbo bora za muda wote, Tetema namba 1. Lakini katika nyimbo ambazo zimetrendi dunia nzima, Tetema kutoka Afrika Mashariki, Tetema namba 1. Tetema imefika sehemu nyingi sana. Tetema ilifikia hatua even wachezaji wa mpira wakifunga goli kwenye ligi kubwa duniani, wanafunga goli ligi kubwa duniani barani Ulaya, mtu anaenda anafanya hivi, anacheza Tetema hivi. Kipindi hicho ina trendi. Kwa Tetema the best of the best kabisa katika nyimbo zimewahi kutoka Tanzania. Umeelewa eh? Nyimbo ya pili, nyimbo namba 2 kuwahi kufanya vizuri Tanzania na duniani kote, Komando ya Mavokali. Mapopo popo popo mbono meshalala, mbona una haya. Hiyo ni hit song dunia nzima. Mimi nimeshuhudia wachezaji wawili wakubwa duniani wakiimba Mapopo. Wa kwanza ni Sergio Ramos kutoka Uhispania. Inawezekana alikuwa hajui nini maana ya Mapopo kinachoimbwa, lakini melody, beats, yule Sergio Ramos anajirekodi, anaimba mapopo popo popo mbona umeshalala. They don't know, hawajui wanaimba nini. Huyo namba 1. Namba 2, Pierre-Emerick Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang, mchezaji wa Arsenal, alikuwa anaimba Mapopo. Wewe nenda mtandaoni andika Aubameyang akiimba Mapopo au Sergio Ramos. Mapopo ile. Hiyo ni hit dunia nzima. Nyimbo ya tatu ambazo zimefanya vizuri zaidi ni Shu. Shu nimeshuhudia madensa wakubwa duniani, wachezaji wakubwa duniani, wasanii wakubwa duniani wakiimba Shu. Adebayo alikuwa mchezaji wa Arsenal, Madrid pamoja na Spurs. Osimhen. Unaelewa eh? Shu imefika sehemu nyingi sana duniani kwa seli yake ya kucheza, melody yake, beat, kwa sababu ni ya mapiano na mapiano ndio muziki wa biashara. Even Shu mpaka sasa hivi bado watu wanasikiliza Shu. Shuku, Shu. Nimejaribu kuangalia madesa fulani, nimewasahau majina of course, wako TikTok, wazungu fulani wanacheza Shu. Nyimbo namba 4, Single Again. Hiyo ni hit ambayo imehiti sehemu kubwa sana duniani. Mpaka Harmonize aliifanyia tour duniani. Yaani ukitaja hiti ambazo zimeshawahi kutokea katika bara la Afrika, huwezi kuacha kuitaja Single Again. Single Again tumemwona Don Jazzy Akiimba I'm single. Tumemwona Davido alikuwa akiimba single, lakini pia Harmonize alishare kushare chat ya yeye na Davido akimwambia mwanamke wake ambaye ni Chioma alikuwa anaipenda sana Single Again. Kwa hiyo single imefika, imegusa level za watu wakubwa sana barani Afrika. Wakubwa sana. Na even inawezekana even hata Single Again ndio ilisababisha Harmonize kutajwa na Rick Ross kwa sababu ya ngoma yake ya Single Again. Ni wimbo bora sana katika taifa letu la Tanzania. Ukitaja single ambazo ni bora kuwahi kutokea Tanzania, huwezi kuacha kuitaja single. Mimi nataja zile single ambazo ni top A list ya hit, A list ya hit. Unaelewa eh? Nyingine ni hii Komasava. Hii Komasava imetrend ndani ya muda mchache. Ndani ya muda mchache. Nimejaribu kuangalia madensa wakubwa barani Afrika ambao wapo mitandaoni wakifanya challenge ya Komasava. Assalamu alaikum. Ni hao. Natse, sui nat, na, naste. Komastasa, nini ile Kihispaniola. Unaelewa? Hii Komasava ni imeingia kwenye listi ya nyimbo ambazo zimetrend zaidi Afrika, na hii nyimbo itaenda mbali sana. Nimeona Waarabu wakiwa wanacheza hii wimbo Komasava. Nimeona Wachina wakiwa wanasalimiana Komasava, ni hao, wakisikiliza ngoma ya Komasava. Nimeona wazungu kutoka Ulaya, wa Marekani, wapi wakisikiliza Komasava. Imeingia kwenye orodha ya nyimbo zilizo trendi zaidi, na kama itaendelea kupigiwa debe, ina maana inaweza kaja kuwa hiti kubwa sana. Nyingine, muziki ya Darasa. Muziki ya Darasa ilienda sana. Okay, ni vipi tunakupigia? Let me one thing clear, bla bla bla, sitaki kusikia. Yaani even wazungu, hata baadhi ya wachezaji wakubwa kwenye timu, imechezwa kwenye viwanja, kwenye stadium kubwa sana. Ile muziki ya Darasa imegusa watu wengi sana. Kwa hiyo hizi ambazo nakutajia baadhi ya nyimbo ambazo zimewahi kufanya vizuri zikavunja rekodi. Moja ya neno ambalo lilikuwa lina trend kwenye muziki ya Darasa, unataka kukimbia na hauna break, what do you expect? Unaelewa? Hilo lilikuwa lina trend sana. So unaelewa? Unataka kukimbia na break huna, unategemea nini? Kudondoka mzee wangu. So ile nyimbo ile trend baadhi ya vitu kwenye baadhi ya jingo, even melody yake, beat. So unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikweli ukija kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zilienda sana, ni ile nyimbo ilienda sana. Hiyo ni A iko kwenye A list pale. Lakini kuna nyimbo ambazo zilifanya vizuri pia hapa kwenye B hapa. Kwenye nafasi ya pili zilikuwa ile Gari Yangu ya Young Dee, Teacher ya Harmonize, Bedroom, Outside, unanielewa vizuri, JJ, Wa ya Koffi Olomide. Actually da wa ile wa naweza nikasema niingize kule, lakini kwa sababu ilikuwa na wasanii wakubwa sana siwezi kuweka kwenye ile list ile. Ile list zilienda sana. Mimi naweka kwenye list ya pili hapo. Wa ilikuwa kubwa sana. Lakini wa ilienda sana kwa sababu ya Koffi, I think. Elewa? Ilienda sana Ulaya huko Paris, wapi ilisikilizwa sana. Even wa naweza nikaiweka kwenye ile list ya kwanza pale. Lakini kuna ile wa ukija Seduce Me za kina ALIKIBA na baadhi ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri. Kwa hapa mimi nilikutajia nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa muda wote. Mpaka leo ikipigwa still bado ni hiti. Mpaka leo haijawahi kumaliza ladha yake. Kwenye B list inaiweka pia na Nakupenda ya Jay Melody. Naweza nikaiweka kati ya Marioo kuna Bia Tam, kuna Mama Amina, halafu kuna Dear Ex. Halafu Hakuna Matata ya Marioo. Hii ni hit kabisa. Ni yeye tu kutafuta namna ya kuiweka, kuipa promo zaidi. Alafu nyingine Kwangwaru, nisisahau Kwangwaru jamani. Kiukweli Kwangwaru ilikuwa ni hit. Kwangwaru ilikuwa ni hit bro.
Afrika. Hakuna mtu wa kubisha kwenye Kwangwaru. No doubt. Inawezekana isifike level ya Single Again, Shu, Komasava, Tetema, lakini pia ikawa ni hit kwenye B list ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri. Ni moja ya nyimbo bora ambazo ziliwahi kufanya vizuri. Nimetaja baadhi. Sasa kwa sababu hizi ni mijadala na debate, nisaidie kumention pale nyimbo gani tunaweka kwenye hii A list. Mimi naomba nikuachie hapo na wewe unisaidie kutaja hiyo list ya nyimbo ambazo nahisi wewe ni nyimbo bora za muda wote Tanzania. Zinaweza zikaja nyimbo zingine zikafanya vizuri, hakuna shida. Zinaweza zikaja nyimbo zikafanya vizuri zaidi ya hizi, hakuna shida. Lakini hizi ni nyimbo ambazo huwezi kuziondoa kwenye hiti kubwa kuwahi kutokea Tanzania, Afrika. Lakini pia hizi nimetaja trendi, nyimbo kubwa duniani, even hata challenge, na zimesikilizwa na wasanii wengi wa nje. Hizo nimekutajia hapo. Utanisaidia kutaja orodha ya nyimbo zingine. Hizi mimi neno langu jamani, narudia hili. Neno langu sio sheria. Neno langu sio msahafu wala sio Biblia. Nimemesha nyimbo ambazo na uhakika wewe utanisaidia kuweka zingine chini pale. A list nyimbo gani bora kuwahi kutokea Tanzania, na B list ni nyimbo gani bora kuwahi kutokea Tanzania. Let's go. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.